Accessories, na mimi nimemletea accessories mbalimbali. Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake. Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, siende kushoto la kulia, sisikie siu naye, hapana. Changu ni cha kwake yeye. Kwa najua mama yangu ampendaga, anapenda mambo ya accessories. Nimemletea accessories kwa mama yangu leo, sina kikubwa wala nini. Nimeletea seti ya dhahabu. Ehe, seti hapa dhahabu ya kwake mama. Aha, hii seti ni ya dhahabu. Sitopenda kutaja fedha, lakini ni ya kidogo, gharama yake sio mbaya. Lakini pia mamangu nimemletea, mamangu anapenda sana bangili, nimeletea seti ya dhahabu za bangili hizi hapa. Na mamangu anapenda hizi pia, nilinunulia Dubai, na hizi zingine. Aliko na bangili ndo katabasamu, sitajua yeye penda, yani hizi ndo anapenda yeye. Sisi za dhahabu zimechangamka kidogo, ni sio muongo, zile na hizi kuchanganya nyewe. Najua wanawake wengi tulikuwepo humu ndani ni watu wa kuvaa vitu vya mambo. Gharama imeenda. Lakini pia mamangu nimemletea saa ya Rolex. Hii saa tahitaji kidogo. Saa dola 64,000 hii. 64 kama milioni 166 hii saa. Haitaitaja.
Mama, saa milioni 100, mkono kwenye bodaboda hautakiwi. Umeona hiyo mama, hiyo ni Rolex, na kawaida hizo saa huwa zinapanda gharama, hazishuki, ndo kawaida saa jinsi zilivyo. Saa ya Rolex ya milioni 150, 166 eh? Kwa reti ya leo Diamond ni 167 kwa reti ya leo milioni 167 saa ya mkononi anapewa Mama Dangote na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kumchangia hata mama yako nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni milioni 80. Kwa hiyo hizi ni nyumba mbili za vyumba vitatu vitatu. Ina ubaya gani?
Hapana bana. So hiyo hii saa ni white rose na almasi. Kwa hivyo sina kikubwa mamangu, you know I love you so much. Lakini najua unapenda hivi vitu, unapenda bangili. Oh, bangili shazivaa hapa hapa. Mimi najua anapenda bangili hizi. Mimi katika story ya maisha yangu, katika kuhangaika niliiba pete ya mama yangu, nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza, niliuza. Sasa hivi nikiona dhahabu naona ninunulie mama yangu, kumuomba msamaha, lakini pia kumwambia kama ile pete
Mbalimbali, wafanyabiashara, wacheza movies, waimbaji, wanamuziki. Ama basi nikupe MC. Ayo mdomo ndio unagombana wake zako. Mdomo. Tuna watu tofauti, lakini kwa kipekee kabla ya kuendelea na familia, humu ndani tuna viongozi, na kimsingi wanapokuwa viongozi, japokuwa kuna familia inapaswa kuanza wao, lazima tuwaheshimu viongozi. Na humu ndani tumebahatika kuwa na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, Mheshimiwa Clatous Chipando. Naomba na keki. Wengi mnamtambua kama Baba Levo.
Mpaka mheshimiwa nitoke mtakoma. Yeah. Mbunge ni mmoja humu mama, katika orodha ya wajukuu umenitoa, ila mimi ndo mtoto wa kwanza wa Yuko mama mheshimiwa, njoo mheshimiwa bwana, tuko wawili eh? Wengine waliobakiwa kila Haji ni madiwani. Sasa ndio utajua diwani kutoboa ni kazi sana kiongozi. CCM oye! Mama, mimi ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga.
Hamjanitaja kwa sababu nadhani mmenitoa kwenye mambo ya ulisi, lakini we are family. Nitang'ang'ania, tutang'ang'aniana mpaka mwisho. Naomba nilishwe na mama. Tafuta kipande kikubwa. My grandmother. Mheshimiwa.
Nafasi nyingine ya upendeleo kwa viongozi tuliokuwa nao ndani, ninaomba nimwite Mheshimiwa Kumbilamoto, Mheshimiwa Kumbilamoto aje ale keki na diwani wa kata ambao ndio anaongoza kwa mapato kuliko kata yoyote nchini, lakini pia ndo semaji wa wasemaji. Hata sijakutaja Abuga, lakini azungumze chochote kabla ya kula keki bwana.
Mama, hongera sana, miaka yako ni mingi, tunakuombea baraka. Dunia leo iko hapa, hata kama hawapo kwa kiwiliwili, sisi tunakuombea sana. Tunakufahamu, tunajua upendo wako, si mmoja tu, ushafika nyumbani kwa mtu. Nakumbuka maulidi ya mwanangu mdogo, sisi hatujaamka saa 11 huko nyumbani kwangu na wahimiza wachinja mbuzi. Baraka kubwa sana mama, Mungu akubariki sana, akuongezea umri mrefu. Lakini la mwisho, Zitto Kabwe ametuletea matatizo makubwa, lakini tustahimili, si ndio waandishi? Ameyataka haya mpaka. Jamani, karibuni sana kwa niaba ya familia, kwa niaba ya watu wote, karibuni sana, tunawapenda sana. Mimi naomba tumuendelee kumwombea baraka sana mama. Kishakuwa na mama ambaye unamuenzi kama anavyofanya Nasibu, ni baraka kwetu, ni kuonyesha njia. Bila mama hakuna dunia. Wale ambao mama zao wametangulia tuwaombee Mungu awarehemu, lakini kwa wale ambao tunao mama zetu tuwaweke mbele, yaani mama kwanza, alafu wengine wanafuata. Yaani kabla ya mtu mwingine yeyote duniani, wa kwanza ni mama, alafu baba, mke, mume, mtoto, shangazi. Kwa hiyo na sisi wanawake, wanaume tuvumilie wa wakina mama wanapowekwa mbele, seme oh, mko anaweka mbele ni sahihi, unachofanya Nasibu, mimi nakupongeza na familia nzima. Huyu ndio mzazi wetu, bila huyu hakuna Nasibu, hakuna Diamond, hakuna Dangote, hakuna Simba, hakuna chochote bila Madangote. Mweke kila